Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bwana, moja studio ambazo ndio kumegera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa tunamzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar kuungana na mamake Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote bana. Hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kutoka kijamii kumhusu bwana mkubwa Diamond bana kujihusisha kutoka kingono na mzee mzima P Diddy all the way msanii kutoka Marekani bana. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa muda mrefu kwa muda wa kijamii tokea taarifa zienee kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mzee mzima P Diddy bana amefumwa na vilainishi zaidi ya 1000 ndani ya nyumba yake. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kuelezwa kwamba alikuwa akiwafanyia mchezo mchafu baadhi ya wasanii ambao wamekuwa akifika nyumbani kwa bwana mkubwa P Diddy. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi na watu walianza kusaka ile list ya wasanii ambao walishawahi kufika kwa mzee mzima P Diddy. Alionekana kwamba hapa Tanzania bwana mkubwa Diamond ndiye msanii ambaye alishawahi kufika kwa msanii P Diddy, na wengi kuzungumza kusema kwamba Diamond naye pia kumbe alikuwa kwenye ile list ya wale wasanii ambao tayari wameshalawitiwa na bwana mkubwa P Diddy kwa madai ya kwamba kujipatia umaarufu, lakini vile vile kujipatia pesa, lakini kubwa zaidi ni kwamba kupata tuzo kama alivyopata bwana mkubwa Burna Boy kipindi fulani hivi tuzo ya Grammy, naye pia alikuwa akihusishwa kufika kwa bwana mkubwa P Diddy, na haya ambayo amekuwa akiyafanya P Diddy kwa wasanii wengine amekuwa akimfanyia bwana mkubwa Burna Boy ili aweze kupata hiyo tuzo. Kwa hiyo hata Diamond naye pia kwa namna moja au nyingine alikuwa ameingia kwenye list ya wasanii, na ndipo hapo ambapo maneno yalikuwa mengi kwa mtandao wa kijamii na watu kuanza kumshambulia sana bwana mkubwa Diamond kusema kwamba kiukweli baada ya kupeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania, Diamond amekuwa akidhalilisha kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania bwana, utamaduni wetu au support ya masuala ya mwanaume kuingiliana kingono na mwanaume mwenzie. Kwa hiyo dhahiri kwamba ni swala ambalo limeonekana kwamba udhalilishaji viko bwana mkubwa Diamond bwana. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likiendelea kutrend sana na kuonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akichafuliwa kila siku, na hata muziki ambao amekuwa akiufanya kama vile umekuwa hauna soko kubwa kama vile mwanzo. Tokea hizi taarifa zienee kwa mtandao wa kijamii, Diamond kiukweli amekuwa kama vile ameingia kwenye fedhea hivi, kwa maana kwamba hata juzi kwenye hii Wasafi Festival huko Mbeya alipanda Diamond kuimba, lakini ukweli ni kwamba alikuwa kama vile hayuko sawa hivi kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, kwa sababu ni swala la udhalilishaji sana. Sasa mamake na Zuchu hapa anamzungumzia bibi DJ Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, lakini pia mamake na Diamond Bi Sandra aka Mama Dangote amepata wasaa kulizungumzia hili swala, lakini pia amepata wasaa kumtetea bwana mkubwa Diamond juu ya wale wote ambao amekuwa akimrushia maneno Diamond, kuonekana kwamba naye pia amehusika na moja au nyingine kuingiliwa na mzee mzima P Diddy. Mamake na Zuchu alianza kuzungumza kusema kwamba baba, chapa kazi, hawa ambao wamekuwa wakizungumza waache wajijibu wenyewe, wala hawezi kuumiza, kwa sababu tunaamini kwamba wewe ni miongoni mwa wanaume strong, lakini pia umekuwa ukipeperusha vizuri bendera ya nchi yako Tanzania kwa wale ambao wamekuwa wakiyafanya. Kwa hiyo amekuwa tu akitengeneza mazingira kutaka kuchafua ili waweze kushusha kwenye muziki, kwa sababu wamekutafuta kwenye swala zima la muziki kutaka kushindana nao wamekushindwa, lakini vile vile wamekutafuta kwenye masuala ya ushirikina wamekushindwa, kila sehemu wamekutafuta wamekushindwa. Kwa hiyo wameamua kupitia hili ili waweze kukuchafua, kwa sababu wanaamini kwamba wanaweza kuathiri kisaikolojia. Kwa hiyo ukweli ni kwamba sisi wazazi wako hatuwezi kuamini kwamba tumekuwa kiendelea kutrend. Kwa hiyo ukweli ni kwamba wewe endelea kufanya kazi bila kujali kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, kwa sababu siku zote umaarufu ni zigo la miiba bwana. Ukiwa maarufu yoyote yule ambaye anaweza kuzungumza lile ambalo amekuwa akijisikia, ili mradi tu aweze kukuchafua. Lakini kitu ambacho naendelea kusisitiza na naendelea kuombea Mungu Baba, uendelee kupambana, endelea kuchapa kazi, achana na mitandao, kwa sababu huwezi kushindana na mitandao. Mitandao iko na watu zaidi ya mamilioni ya watu, wewe uko peke yako, kwa hiyo ni ngumu sana wewe mmoja kushindana na mamilioni ya watu. Fanya kazi, acha kusikiliza haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni mambo ambayo hatuyaamini, ni mambo ambayo ya uongo. Alimaliza kuzungumza mama yake na Zuchu, bibi Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko Zanzibar, kumtetea mkwe yake bwana mkubwa Diamond ambaye anatoka na mtoto wake, lakini pia amini bosi wa mtoto wake. Hapo namzungumzia bibi Zuchu. Kwa dhahiri kwamba kwa kile ambacho akizungumza mama yake na Zuchu kama vile ni kumtetea, lakini pia kuachana makavu wale wote ambao amekuwa akimchafua bwana mkubwa Diamond kwa mitandao ya kijamii, kusema kwamba au siku haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend ni mambo ya uongo. Lakini pia mama yake na Diamond naye pia alipata wasaa kulizungumzia hili kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari cha Tanzania juu yake ambacho kimekuwa kiendelea kutrend. Mama yake na Diamond alizungumza kusema kwamba anamfahamu mtoto wake, mtoto wake ni very strong man, kwa maana kwamba ni miongoni mwa watoto ambao kiukweli wanajiamini, lakini vile Vile ni miongoni mwa watoto ambao kiukweli anawategemea kwa ukubwa zaidi. Kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kutrendi, bila shaka ni mambo ya uongo, amekuwa akimchafua tu mtoto wake na amekuwa akizungumziwa mambo mengi sana kwa mitandao ya kijamii, lakini Diamond amekuwa akiziba masikio ya sikio na anaamini ya kwamba mwanangu ni strong man na ataendelea kusimama kwa kile ambacho amekuwa akimzungumzia, na mimi kama mama nitaendelea kumwombea kwa hichi kipindi kigumu ambacho amekuwa akipitia mtoto wangu, kwa yale ambayo amekuwa watu wakimzungumzia kwa mitandao ya kijamii, lengo na nia kutaka kumshusha kwenye mziki ambao alikuwa nao. Kama Mungu amekupandisha, hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akaushusha kwa kile ambacho anaamini yeye kwamba ana uwezo wa kushusha. Kweli ni kwamba Diamond ataendelea kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania, lakini pia Diamond ataendelea kufanya makubwa licha ya haya ambayo amekuwa akiyafanya, japokuwa kuna baadhi ya watu wamekuwa hawaoni yale ambayo amekuwa akiyafanya Diamond, lakini itoshe tu kusema kwamba mwanangu amekuwa akilipambania sana taifa na kiukweli yupo katika mpango wa kupeleka muziki wetu kimataifa. Kwa haya ambayo Watanzania wamekuwa mkiyafanya, kweli ni kwamba msitake kumchosha mtoto wangu, msitake kumfelisha juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mafanikio yake, lakini pia kwa mafanikio ya taifa kwa ujumla, juu ya yale ambayo amekuwa mkiendelea kuzungumza. Lakini kweli ni kwamba Diamond mwanangu ni imara na hawezi kufanya haya ambayo mmekuwa mkiyazungumza kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo amemaliza kuzungumza mama yake na Diamond kwa uchungu juu ya kile ambacho kimekuwa kiendelea kumkabili mtoto wake, kwamba naye pia amehusishwa kwa namna moja au nyingine kuingiliwa na Mzee Mzima P Diddy. Hii ni baada ya ile list ya wasanii ambao ameonekana wakiwa kwenye jumba la Mzee Mzima P Diddy, naye pia bwana mkubwa Diamond alikuwepo. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend tokea siku ya majuzi, juzi, jana na leo hii kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kumbuka ukiandika hizo taarifa kumuhusu bwana mkubwa P Diddy. Lakini kumbuke tu kwamba mpaka hivi sasa Mzee Mzima P Diddy bwana tayari ameshashikiliwa na jeshi la polisi, anatarajiwa kufikishwa mahakamani ili aweze kujibu mashtaka ambayo amekuwa akimkabili, japokuwa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi kusema kwamba P Diddy bwana ni miongoni mwa Black America ambao wapo huko Marekani, na hivi sasa bwana Black America wamekuwa wakipigwa sana vita na ngozi nyeupe, kwa maana kwamba hawataki kuwepo huko Marekani kwa sababu wamewazidi vitu vingi sana watu weupe, kwa maana kwamba wamewazidi pesa, wamewazidi akili, lakini pia wamewazidi utajiri, lakini pia wamezidi ule umaarufu, na ndio maana wamekuwa wakiwachukia sana, kwa sababu mfano mzuri ni mzee mzima R. Kelly. R. Kelly amekuwa akitumikia kifungo cha muda mrefu sana huko jela kwa kesi kama hii ambayo imemkuta bwana mkubwa P Diddy. Kwa dhahiri shida kwamba huenda wamekuwa wakitengeneza haya ili waweze kuwapoteza wawili hao, kwa maana kwamba kusema P Diddy amekuwa akijihusisha mambo kuingilia wanaume wenzio, huenda labda ni kitu ambacho sio cha kweli, wamekuwa watu wakimzushia. Ndio maana hata Diamond hapa nchini Tanzania watu wamekuwa wakimtetea kusema kwamba sasa kama ni kweli vitu vimekuwa vikifanyika, ila wamekuwa watu wakizungumza haya ili waweze kumchafua Diamond, lakini pia kuweza kumshusha mzee mzima P Diddy Black America huko Marekani, lakini vile vile kumdhalilisha bwana mkubwa Burna Boy all the way from Africa, the African Giant bwana. Kiukweli naye pia amedhalilika kwa ukubwa sana juu hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii baada ya kuwa karibu na bwana mkubwa P Diddy bwana. Amekuwa akishambuliwa sana baadhi ya mashabiki zao kwa kile ambacho imeonekana kwamba nao pia wameingiliwa na bwana mkubwa P Diddy. Lakini kubwa zaidi naomba nikusogezea hapo mpenzi Football Media kwamba mamake na Zuchu lakini pia mamake na Diamond wameamua kuungana kuweza kuwazungumzia wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond kwa mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho imeonekana kwamba naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamewekwa kwenye list ambao tayari wameshapitiwa na mzee mzima P Diddy, na kusema kwamba ni swala ambalo sio la kweli, wameamua tu kutengeneza mazingira kumchafua bwana mkubwa Diamond. Sasa wewe mpenzi Football Media, kwa hiki ambacho amezungumza mamake na Zuchu lakini pia kwa kile ambacho amezungumza mamake na Diamond, unaacha kuzungumza, unadhani kwamba wameamua tu kumtetea mzee mzima Diamond kwa haya ambayo amekuwa akitrend, au unaamini kwamba ni kweli Diamond ameingiliwa na bwana mkubwa P Diddy tokea amefika nyumbani kwa P Diddy? Drop a comment hapo chini kwa comment section juu ya kile ambacho nimesogezea. I hope enjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa kile kana mko na trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zetu za mastaa wanaopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.